Musa Camara alikuwa sahihi kwa alichokifanya. Ni maneno ya George Ambangile ambaye ni mchambuzi kutokea Wasafi FM, ambapo kwa mjibu wa George Ambangile anasema Camara alifanya maamuzi sahihi. Nafasi ya golikipa ni ya upweke kwa sababu ukifanya kosa kuna asilimia kubwa ya mpira kuingia wavuni. Siwezi kumlaumu Camara kwa alichokifanya. Ameweza kutia neno baada ya minong'ono ambayo ilikuwa ikiendelea mtaani kuwa Camara alitakiwa uache mpira ambao ulitakiwa kwenda langoni kwake wakati imepigwa ile free kick ambayo ilipigwa na Clatous Chota Chama. Kwa mjibu wa Ambangile anadai kwamba wakati Camara anapanga mabeki waweze kuzuia ule mpira, alipanga upande wa kulia na yeye ilitakiwa uangalie upande wa kushoto ambako ndiko ilitakiwa akuzuie na ndiko ambako mpira uliweza kwenda. Lakini cha ajabu ule mpira wakati unaenda, wengi wanadai kwamba mpira ulikuwa unatoka nje, lakini anadai kwamba ukiwa golikipa huwezi kudhani kama mpira unaokuja unatoka au unaingia, kwa sababu golikipa ni lazima aangalie spidi ya mpira na namna gani anaweza kudaka au anaweza kuupangua. Lakini kwa mujibu Ambangile anadai kwamba Camara ule mpira alivyoona, aliona kabisa kwamba huu mpira anaweza kuudaka na sio kuupangua, lakini ni bahati mbaya tu kilichofanyika ni kwamba ule mpira uliweza kumpokonyoka ukaweza kuanguka chini na klabu ya Yanga wakaweza kuingiza kwenye goli na ikawa ni goli. Lakini kwa maamuzi ambayo alifanya maamuzi sahihi kama golikipa na hatakiwi kulaumiwa kwa kuwa golikipa yote angeweza kufanya kama alichofanya Musa Camara. Aliweza kutoa maneno hayo wakati minong'ono na maneno yakiwa yanaendelea kwamba kile ambacho alikifanya George Ambangile, George alichokifanya Musa Camara ni kuwa hakikuwa sahihi kwa kuwa mpira ulikuwa unataka kwenda nje, hivyo angewacha utoke. Kwa mjibu wa Ambangile anadai kwamba sio kweli ulikuwa unataka kutoka, kwa sababu ukiwa golini wewe ndio unajua kwamba huu mpira unaweza kutoka au hauwezi kutoka. Yani unavyouona unaona ni kama ni mpira ambao unaingia wavuni, ndio maana akaamua kuudaka, ila tu sema tu haikuwa bahati yake kuweza kukamata mikononi, ila ilikuwa ameuangalia vizuri kabisa, na ndio maana aliweza kuunasa kwenye mikono yake. Bahati mbaya ukaweza kumpokonya, na kwa alichokifanya alikuwa yuko sahihi.